هذا علي، هذا القسيم، هذا السراج.
Je, hivi ambavyo ni vita vikubwa kabisa, lazima ashiriki. Sasa ilikuwa kuna njama mbaya ndani iliyotengenezwa na Bwana Mtume, kama ambavyo sote tunajua ni hodari sana katika vita, ni hodari wa kujua mipango ya maadui. Alikuwa akiogopwa na kuheshimikwa kwa ujasusi, ambazo aya za jana ambazo tulizungumza, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sasa ile ujasusi na kuchunguza maadui wana mipango gani ilikuwa ni mbinu kubwa sana ya Bwana Mtume. Ndiye alikuwa mtaalamu wa kivita, na ndio moja ya vitu ambavyo wanashangaa hajawahi kwenda kwenye mafunzo yoyote ya kijeshi ya kiaskari, lakini alikuwa ni mtaalamu wa kutengeneza, wa kupanga vikosi na wa kuchunguza nguvu za maadui zikoje na kuwapa nguvu wapiganaji wake, ile hali ya kuwashajiisha wapiganaji masahaba wake. Sasa katika hivi vita vilivyokuwa vimeandaliwa, akawa amegundua kuwa vita hivi vinaonekana ni vya nje, lakini maandalizi yake makubwa ni ya ndani. Wale wa nje ni kama vile wamehongwa, wamepewa rushwa, wameshawishiwa ili wamshughulishe Bwana Mtume na masahaba wake, alafu hawa wa ndani wafanye mapinduzi. Mtume akaligundua hilo swala, na katika vile vita akatoka karibia na masahaba wake wengi, na wengi ambao walikuwa hawajaingia katika dini, wale munafikina ambaye Bwana Mtume au ambaye Mwenyezi Mungu anawazungumza na kumwelezea Bwana Mtume, anta la ta'lamuhum, wewe huwajui, sisi ndio tunawajua. Wale ambao walitoa visingizio, kwa sababu ni mipango ambayo wako ambao walikuwa wako ndani ya Bwana Mtume. Ndio maana hapa pia imani ya wafuasi wa Ahlul Bait kuwa masahaba si wote wako sawa katika uadilifu. Wako ambao walikuwa ni munafiqina ambaye na Qur'an imezungumza, wako ambao ni munafiqin na walitoa shahada, wako na Bwana Mtume. Hawa ndio wanatengeneza, wanajua chochote vyote vinavyoendelea ndani, wanazipeleka zile habari. Haya ziko wazi za masahaba munafikina ambayo walikuwepo. Hata ndio maana ukisoma sura Tauba unaona walivyokuwa wanatoa visingizio, wakiambiwa tendeni katika vita, visingizio walivyovitoa, akasema sasa hivi ni joto, usio muda wa kwenda kupigana, jua ni kali sana. Wengine wakasema ina buyutana, wakasema ina buyutana aura, nyumba zetu ziko tupu, hazina watu wa kuzisimamia. Nyumbani kuna mzee, kuna watoto wadogo, hakuna mtu wa kuwasimamia. Hizi ni aya za Qur'an ukisoma katika sura Tauba. Masahaba wanaitwa katika vita hivi, vilikuwa ni vita vizito, twendeni. Wakasema msimu huu ni wa jua kali sana, hatutoweza. Wengine wakasema nyumba zetu ni tupu, hazina watu, huku tutaibiwa. Wengine pia ndani ya maneno ya matukufu ya Mwenyezi Mungu wakatoa visingizio kwa kusema huu ni muda wa mavuno, tukienda kule mazao yetu yataharibika, sasa tutaendaje kupigana? Hii yote ni katika makundi ya waliotoa visingizio ili wasiende katika vita vile. Na makundi ukiyasoma yako karibia mpaka matano waliotoa sababu ili wasiende kupigana, lakini walikuwa na makusudio yao na kweli hawakutoka. Kundi kubwa likabaki. Sasa hali yote hii ikamweka wazi Bwana Mtume kuwa kuna njama ndani baada ya kutoka. Ndio katika hivi vita Bwana Mtume akamwacha Ali ibn Abi Talib alayhi salam, hakuenda katika vita vile. Alivyobaki pia au pale alipobaki Amirul Mu'minin, wakaanza kumrudia hawa hawa ambao walitoa visingizio kuwa nyumba zetu ni tupu, na wale ambao hawajasilimu wakamfuata Imamu Ali, wakamwambia, ewe Ali, Unajua kwa sababu gani Muhammad au Mtume hajakuchukua katika vita hivi? Imamu Ali akamwambia sijui. Wakamwambia hajakuchukua kwa sababu hauna uwezo wa kupigana na hivi vita, kwa sababu hivi vita ni vya nje, vya Waroma. Wapiganaji hao ambao wametajwa katika Qur'ani, ghulibat Rum fi adna al-ard. Hawa ni wapiganaji wakubwa, hawa wana utaalamu zaidi. Wewe umeachwa kwa sababu hauna uwezo wa kupigana, na Mtume amehofia utauliwa katika hivi vita, ndio maana umeachwa. Umeachwa na wanawake. Yaani wakawa wanampa maneno haya ya kumuonyesha wewe uko kama mwanamke, hauwezi kwenda kupigana katika hivi vita. Imamu Ali maneno haya kila akipita anaambiwa maneno haya, kila akipita mitaani, kwa sababu ni njama imetengenezwa, kila akipita maneno ndio lugha iliyoko ile. Akaona bora atoke amfuate Mtume. Akapanda kipandwa chake, kakimbia sana. Imamu Ali alienda mbio sana, akamkuta Mtume wako mahala nje kidogo ya mji wa Madina wanapumzika, sababu wao walikuwa wanaenda taratibu. Sasa yeye alikimbia sana. Baada ya masaa kadhaa akamfikia bwana Mtume, akawakuta bwana Mtume, wanamwona bwana Ali unakuja, kuna nini? Imamu Ali akamhadithia mazungumzo ambayo yanazungumzwa na watu wengine, ni masahaba wale ambao walitoa visingizio vya kutokwenda kupigana, sio maneno chungu mzima. Bwana Mtume ndiye akatoa hizi kauli mbili ambazo huwa tunazielezea mara kwa mara, sote tunazijua. Akamwambia, ya Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyyi ba'diya. Ewe Ali, nafasi yako wewe kwangu mimi ni kama nafasi ya Haruna kwa Musa. Tofauti iliyoko ni kuwa hakuna mtume baada yangu, lakini nafasi yako ni kama Haruna alivyokuwa kwa Musa. Musa anatoka anamwacha Haruna, ambaye kabla ya hapo ameanza ya Ali ala tardha an takunu minni bimanzilati Haruna min Musa. Hauridhiki wewe kwa nafasi hii kubwa, ambaye nafasi yenyewe ni kama Haruna alivyokuwa na Musa. Kisha akamwambia, ya Ali, la taslaha almadina illa bi wa anta, illa bi au anta. Ewe Ali, mji wa Madina katika hali hii hautokuwa salama, ima mimi nibaki Madina au wewe ubaki Madina. Tizama utaalamu na ujuzi mkubwa wa Bwana Mtume katika vita. Anamwambia mji wa Madina hautokuwa salama, kwa maana kuna njama za mapinduzi. Idadi kubwa ya hao waliobaki ni wengi sana waliobaki, lengo lao ni hili. Sasa ule mji ule, wamama waliobaki, watoto waliobaki na wazee waliobaki na wagonjwa hawatokuwa salama. Ima mimi nirudi nibaki Madina au wewe. Ni watu wawili tu wa kubakisha salama Madina. Maneno haya mashuhuri ndiye aliyatamka Bwana Mtume katika vita hivi. Ndio Imamu Ali akarudi tena haraka, na aliporudi kweli alikuta tayari joto limeshatokea katika mji wa Madina, kwa sababu walikuwa wanamwangalia tayari ameshatoka, ameshakwenda. Lakini alirudi akawahi kabla mambo hayajawa Imamu Ali. Sasa huyu ndio wa pili aliyosimamisha dini, Na mapambano mengi ya Imamu Ali sote tunayajua, ya Khaibar, ya Ahzab, ya Khandak, Uhudi, Badr, watu waliokimbia tubaki ni Ali na wachache. Sote tunayafahamu mengi ya Imamu Ali katika vita. Na cha tatu ambacho ndio mada yetu, maudhui yetu, ni mali ya Bibi Khadija salawatullahi wasalamu alaiha. Ni mwanamke aliyokuwa tajiri sana katika mji wa Maka. Tunaambiwa katika historia, katika zama zile ni yeye peke yake ndiye aliweza kujenga gorofa kwa utajiri aliyokuwa nao na mali zake. Ili uone ni mwanamke kwanza na akili na ni shujaa. Hizi mali alizipata kwa njia ya urithi walioachiwa na baba yao, waligawanyishwa urithi, yeye mali yake akaiendeleza kwa biashara. Ni shujaa, akiwa bado binti kapambana biashara kiasi ambacho mpaka akawa anafanya biashara, labda kwa lugha ya sasa hivi biashara za kimataifa. Sote tunajua msafara uliongozwa na Bwana Mtume kutoka Maka kwenda kufanya biashara Sham, na biashara zake zilikuwa zikifika mahala zinafunika biashara zingine zote. Watu wakienda Maka wanakimbilia kwenye bidhaa zake yeye. Kwanza bidhaa zake ni safi, ni nzuri, alafu na ni nyingi. Wanaume, wa mama, wafanya biashara wakubwa na wadogo wadogo wote wanachukua mikopo kwake. Na ndiye aliyokuwa na gorofa pekee. Na hata ukienda bado hapo katika Maka, katika Masjid al-Haram iko pembeni tu hapo naona. Hapa ndiyo ilikuwa nyumba ya Bibi Khadija. Ni gorofa ambayo labda vielelezo kama mtu anaonyeshwa anaambiwa ukikuta hiyo gorofa, kwa sababu ndio moja, hamna jingine. Ni mwanamke tajiri. Ndio mwanamke ambaye alitoa mali zake, akanunua mapanga, akanunua ngamia, akawaozesha masahaba wengi, ambao wengi waliosilimu walikuwa ni wale maskini watumwa. Anatoa kutoa mahari wakaoa Bibi Khadija, na akawa ndio kimbilio au ndio hifadhi kwa Bwana Mtume. Moja ya sababu tunazoelezwa kuhusiana na hii sura na baadhi ya aya ambazo ziko wadhuha walaili idha saja ma wada'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairu wa laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarudha alam yajidik yatiman. Maneno kama haya, alikukuta ni yatima wewe, lakini akakupa makazi au akakupa sehemu, akakupa mtu ambaye ni Bibi Khadija. Alam yajidika yatiman fa wajadaka dhalan fahada wajadaka ailan faaghna. Ulikuwa katika hali duni ya kimaisha, ukawa unacho. Ndio, bila shaka Bwana Mtume anao vingi, ana ufunguo wa ardhi, chochote kinampata akitaka, lakini alikuwa na mke wake tajiri. Ndio maana tukaambiwa Bibi Khadija mwisho wa yote anakufa maskini. Hizi mali zake sio kuwa eti alizichukua akaanza kuzitumia katika israfu, katika maisha ya anasa mpaka akawa maskini. Huyu ambaye kwenye ujana wake amezitumia mpaka akawa tajiri namba moja Maka, leo zeeni na ameolewa na Mtume, sina maana hizi mali zingekuwa ni nyingi zaidi. Ina maana hapo ametulia zaidi na ni mtu mzima, miaka 45, miaka 50, anaenda miaka 60, ni mtu mzima, hamna anasa tena. Sasa ina maana hii biashara yake ingekuwa ni kubwa zaidi, lakini akazitumia mpaka sababu ya mpaka mwisho wa uhai wake anakufa ni maskini Bibi Khadija, akiwasaidia masahaba, kuwajengea nyumba, kuwaozesha, kuwanunulia silaha wanapokwenda katika vita, kuwanunulia mavazi, kuwanunulia makofia yale ambayo wanavaa Na ala zingine ambazo zinatumika katika vita, yeye ndiye akawa anazitoa. Na hata ile misafara, hata wakati Mtume anatuma misafara ambayo wanafahamika mabalozi wale wa kupeleka ujumbe wa Bwana Mtume baada ya kupewa utume, vipandwa vile na masurufu katika safari zile, ndio walitumwa Habashi, wakatumwa Roma, wakatumwa sijui wapi, maeneo tofauti tofauti, wajumbe. Ni mali za Bibi Khadija, usafiri ule, mpaka akafa katika hali ya aina hiyo. Sasa ni mwanamke ambaye kausimamisha au amesimamisha dini ambaye Bwana Mtume anasema dini tuliyokuwa nayo hii na ufahari wake na uzuri wa dini na utamu wa dini ni mali za Bibi Khadija. Na ndio maana tumeambiwa dini inahitaji pesa, dini inahitaji mali. Wakati ule huenda labda mali ilikuwa haina dauru kubwa sana, lakini leo hii tunaona mali na dauru kubwa zaidi, ambaye tunatamani lao angekuwepo Bibi Khadija, Waislamu leo hii labda tungekuwa na mahata fadhaia kubwa zaidi, vituo vya matangazo vikubwa na vya kisasa zaidi, ambaye ndio tablighi ya sasa hivi. Utakofanya tablighi ya kimataifa, hata ndio maana unaona hata vyombo vya habari vikubwa vya dunia ndivyo ambavyo vinaeneza habari zao zaidi, ziwe za kweli, ziwe za propaganda, ziwe za uongo, lakini ndizo ambazo zinasikika zaidi. Vita ni katika vyombo vya habari sasa hivi ambavyo vinaambatanishwa na vita vya kifikra, vita vya kisaikolojia, watu kuvunjana, watu unaona. Na katika ulimwengu ambao umejaa vita, ulimwengu wa kimaskini, ulimwengu wa kimaradhi, tunaona vita vingi vinaendeshwa katika njia ya aina hii. Na tunaona pia hata kawaida huku kwenye mitandao ya kijamii huku kwetu tunaona ushawishi ulivyokuwa ni mkubwa kwenye magazeti, vyombo vya habari. Bibi Khadija salamullahi alaiha alisimamia upande huu. Mtume anapigania upande wa kuzungumza, kuelezea akida, kufundisha. Wajahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, mambo mawili. Mtume yuko katika upande na mke wake yuko katika upande, ndio nguzo zilizosimamisha. Kwa hiyo ni vigumu hata leo hii ukasema basi hata dini itakwenda bila mali, ni ngumu. Utahitaji rekodi watu wasikilize, utahitaji kusafiri, utahitaji kuweka wanafunzi, utahitaji kadha, yani chungu mzima. Lazima mali na nafasi, tena nafasi yake ni kubwa. Ndio maana aya nyingi zikazungumzia sadaka, zikazungumzia zaka, zikazungumzia khumsi. Hizi zote ni mafungu ambayo lazima yasukume dini. Mwanamke huyu kasimamisha dini. Ndugu zangu, kwa kumalizia tu, mwanamke huyu alipopata shahada, yeye katika mwaka huo mmoja, yeye pamoja na Abu Talib ami yake Bwana Mtume. Abu Talib, Bwana Mtume mwenyewe alisema, nimepatwa na misiba mikubwa miwili, sijajua ayuhuma ajzau indi, ni upi ambaye una uchungu zaidi kuliko mwingine. Yani msiba wa Bibi Khadija na msiba wa Abu Talib, ambaye naye auzubillahi kuwa Abu Talib watu wengine wanamuona ni kafiri, ambaye ni baba yake na Imamu Ali alayhi salam. La kushangaza sana, Mtume anasema misiba miwili hii imenichoma sana, na nikiilinganisha sioni ni upi ambao unanichoma zaidi, kwa sababu yote iko sawa. Na mwisho wa yote akauita kuwa huu ni mwaka wangu wa huzuni, amul huzuni, mwaka mzima huu mimi ni huzuni kuwalilia wawili hawa. Shahada ya Bibi Khadija Ilipotokea ndiyo maneno ambayo tunaambiwa, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan marudhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hii nafsi ambayo inahutubiwa hapa, hiyo nafsi uliotulia, uliopata radhi za Mwenyezi Mungu na wewe umeridhika na uliochopewa na Mwenyezi Mungu, umetulia kwa ujumla wake, rejea kwa Mola wako ambaye ni Bibi Khadija salawatullahi wasalamuhu alaiha. Ni mwanamke ambaye hata Bwana Mtume baada ya kuoa wanawake wengine kwa ajili ya kumwenzi mpaka mwisho wa uhai wake Bwana Mtume, ilikuwa siku aliyofariki Bwana Mtume au katika siku yoyote ile, Bwana Mtume alikuwa anachinja mbuzi au kondoo, mnyama, anampika mwenyewe kwa mikono yake, kisha anawaambia watu wake wawasambazie nyama zile marafiki wa Bibi Khadija. Anatoa sadaka kuwapa marafiki zake Bibi Khadija, mpaka alipokuwa akimtaja, akihuzunika kuhusu Bibi Khadija, akimwenzi na kumtaja, ikawa imemkera mmoja katika wake zake, akamwambia, we kila siku unamtaja bibi kizee yule, hakika Mwenyezi Mungu amekubadilishia wanawake au amekubadilishia mwanamke mzuri zaidi kuliko kile bibi kizee. Maneno haya yalimtoa machozi Bwana Mtume, na Mtume akamwambia, wallah, Mwenyezi Mungu hajanibadilishia mwanamke bora zaidi ya Bibi Khadija, hakuna. Yeye alikuwa na mimi wakati wa shida. Akaanza kumtajia fadhila ya Bibi Khadija ambaye hakuna katika nyinyi, na yeye ndiye anayenizalia, hakuna aliyenizalia mwingine. Bwana Mtume akataja hizi kuonyesha kuwa utukufu na heshima Bibi Khadija, nyinyi wake zangu mliobaki hamfikii. Yule ni namba moja, hakuna mwingine. Ya mengine shindaneni nyinyi, lakini kwa huyu yeye ya kwake ni ya kipekee kabisa. Bwana Mtume akataja hivyo. Sasa alikuwa anachinja nyama zile, anasema wapelekeeni marafiki wa Bibi Khadija, namna alivyomwenzi Bwana Mtume katika maisha yake yote.
هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط.